Halili ile imepangwa, ni sinema imetengenezwa. Ni sinema imetengenezwa. Hamo mwaka huu tangu uanze hafanyi vizuri. I can say Marioo anafanya vizuri sana kuliko Hamo. Yeah, kwa sababu kwanza amekosa kuwa kwenye vichwa vya habari. Yaani hayupo kwenye vichwa vya habari kama vile ambavyo tulikuwa tunamuona 2021. Kati ya wanamuziki ambao wamefanya vizuri 2021, hata Mondi hakufanya vizuri kama Hamo. Amezungumziwa sana Harmonize 2021. 2022 Hamo hafanyi vizuri. Hata ukiangalia video zake zimekuwa za kawaida, unajua kabisa hizi sio expensive sana. Yeah, so wamejaribu kujiuliza kwa nini. Wamejaribu kuangalia moja ya vitu ambavyo vilimfanya 2021 Harmonize kufanya vizuri, pamoja na jitihada na ubora wa kazi alizokuwa nazo. Hatusemi kazi zake hazikuwa bora, lakini pia kuingia katika mahusiano na Kajala ilikuwa ni story, ilikuwa ni vitu ambavyo vinamfanya Harmonize anazungumziwa kila siku, kila dakika. Ni mtu ambaye alishika sana mitandao ya kijamii. So baada ya mahusiano yake na Kajala kuvunjika, Hamo hajazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Amekuwa na Wolper, amekuwa na Sara, amekuwa na watu tofauti tofauti kwenye mahusiano. Mahusiano yake hayajazungumzwa vizuri sana kama mahusiano ya yeye na Kajala. Kwa hiyo ni vitu ambavyo amekaa amejiuliza, ameona tutengeneze sinema. Kwa hiyo hii ni sinema ambayo Hamo anaitengeneza ili imrudishe on trending.
Kwenye hiyo sinema Kajala naye yumo humo ndani, kwa maana wanashirikiana.
I don't think so. Nahisi ni Hamo mwenyewe.
Kwa hiyo vipi unaona tukiachana na kuwa sinema tufanye kama ndo uhalisia ulivyo, vipi unaona watu wanaweza kurudiana kweli kati ya Harmonize pamoja na Kajala?
Ni ngumu sana kurudiana kwa kilichotokea. Japo mapenzi huyawezi kuyawekea 100%. Huwezi jua alipitia nini, ilikuwaje mpaka wakaachana, na madhaifu gani Hamo anaweza akayatumia ambayo anayajua yapo kwa Kajala kumrejesha Kajala kundini. Always mwanaume unapokuwa na mwanamke huwa unajua kabisa mimi nimemkosea nini mpaka nimeachana naye. Najua kabisa huwa na mbembelezaji aweze kurudi kundini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo huwezi kuviwekea guarantee. Ni kitu ambacho kurudiana inawezekana, japo ni kitu ambacho ni kigumu.
Una picha ya Kajala imetulia zake pale, vipi unamuona yeye mwenyewe, vipi anaweza akaregea?
Ni ngumu kwa kile alichokifanya Harmonize kumtongoza binti yake. Ni ngumu sana. Wanawake ukitaka wakuchukie maisha, basi wewe waudhi juu ya mtoto wake. Hata baba unaona au mwanamke uliyemzalisha alafu ukatelekeza, kumrudia yule mwanamke huwa inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu ulitelekeza mtoto. Lakini ukimtelekeza yeye ni rahisi yeye kukurudia. Kwa hiyo ile dhambi ya Hamo ya kumtongoza Paula inaweza ikamtafuna Kajala kutokumrudia Hamo. Yeah.
Lakini yeye mwenyewe Harmonize amekiri kwamba hakufanya hicho kitendo.
Yeye anakiri, lakini kama Kajala amethibitisha na Paula amethibitisha, wewe hata usipo ukikiri haisaidii. Haisaidii.
Shughuli nzito hii.
Pagumu na pazito kweli kweli. Yeah.
Afanye nini sasa Makonde sasa kuhakikisha penzi lake linarudi sasa eh? Maana yeye fundi kwenye haya mambo. Afanye nini? Maana tumeshaona tayari kashafanya vitu vyote, kamweka kwenye bango, sijui mazawadi nini na nini, lakini ngoma ngumu.
Sasa anapokosea ni hapo kuingiza kwenye mitandao ya kijamii ama kuiweka issue hii public. Yeye angekuwa anamuomba samani Kajala private, wao kama wao wawili, lakini anavyoweka public ndio inamfanya Kajala kuona kwamba huyu ana tension zake tofauti na mahusiano. You understand? Kwa ni vitu ambavyo inawezekana vikamwekea ugumu kurudiana na Kajala, kwa sababu Kajala anaona kabisa mbona anaenda kwenye mitandao ya kijamii, mimi naye tuliachana tu hivi, lakini sasa anarudi vipi kwenye mitandao ya kijamii? Msamaha upatikane kwenye mitandao ya kijamii. Ya suluhisho haipatikani kule. Suluhisho ni mimi na wewe tukae, ujue makosa yako, ukiri na apologize. Ya kwa nahisi Hamo njia anayoitumia ndio njia ambayo inaweza ikawa ni fimbo kwake ikamwangamiza.
Ko apite njia gani?
Private tu. Wawe wawili tu, amtafute wazungumze, wayamalize wakiwa wawili. Yeah.
Lakini huoni pia kama Hawa watu wa pembeni wanamshika sana masikio Kajala, na ndo maana hamuelewi mwenzake.
Hamna, kwenye mahusiano mtu hawezi kushikwa masikio. Yaani mtu akishapenda hata umshike sikio kiasi gani. Do you think hawa watu hawakuwepo wakati Hamo anamapproach Kajala? Walikuwepo. Na do you think wakati Hamo anamapproach Kajala hakuna watu waliomshika masikio Kajala au kumshika Hamo kwamba hapo hapafai? Mahusiano hayako hivyo. Mtu ashikiwe masikio kwenye mahusiano hata siku moja. Mtu akishapenda amependa tu. Hata ufanyeje.
Kwa hapo itakuwa Kajala mwenyewe.
Kabisa kabisa.
Unavyoona kitu ambacho mimi binafsi ningependa pia kukifahamu kutoka kwa Kajala na Harmonize. Tumemwona pia Kajala kama anaweka vimaneno fulani hivi hadi watu wanasema analegea.
Inawezekana mtu ameposti pasipo kujali kwamba hichi nachokiposti kinahusiana na Hamo. Ni vitu ambavyo vinawezekana. Imekuja tu katika muda mwafaka, lakini pia inawezekana anaposti kwa ajili ya mtu ambaye yuko naye kwa wakati huo.
Ah, kumbe vile viujumbe vile vinaweza vikawa sio vya Harmonize ujue.
It's possible, inawezekana. Lakini pia inawezekana kama ni njia moja hapo inaonyesha kwamba amelegea. Yeah.
Huyu mama Kajala kwani itakuwa amemfanyia nini kijana wetu? Amempa nini hadi kijana haelewi kabisa?
Kajala akaumbika. Mmoja wa wanawake ambao mimi nawajua ma celebrity ambao wamegawanyika. Kajala amegawanyika sana, ngozi laini, soft, figa iko safi kabisa, mwanamke wa mazoezi yule, yuko vizuri. Yani ni mfano wa ua waridi linavyong'aa. Sasa likishatoka machoni mwako huwezi kuwa na amani. Mwanamke anaweza kaa sio mzuri kitandani, anaweza kaa sio mzuri kwenye lugha, anaweza kaa sio mzuri, lakini akaa mzuri kwenye macho yako anakuvutia. Akiondoka kuna kitu unakimisi. Kwa hiyo inawezekana Hamo anamisi ua zuri nalo lililokuwa likipendeza machoni mwake.
Lakini tumemwona hapa siku za karibuni alikuwa na mzungu yule. Kapiga chini mzungu, unaambiwa anataka Kajala.
Brianna amna kampiga Brianna kwa sababu Hamo alitegemea Brianna atamuingiza mjini kama Sara watatrend na nini, lakini imekuwa tofauti. Brianna hajawa story mjini, ndio maana umeona umeachana. Do you think ingekuwa ni story angemwacha? Ingemchukulia muda kidogo.
Wewe ndo unanipa neno.
Hajawa story. Yani Brianna imekuwa kama vile hakuna chochote kinachoendelea, watu wamefunika, mambo mengine yanaendelea.
Watu yani hawaelewi wenyewe mnafanya nini kwani kaka na dada nyinyi?
Watu hawaelewi. Kaposti sana picha, kafanya vurugu zote, lakini watu kama hawaoni yani.
Kwake kitoweo, acha nitoweze, kanishika kunako leo, nasema penzi koleza. Hey yo, what's up everybody? It's your girl Lina Sanga Ndege Mnana, unaangalia Msasa Online.